Kwa majina naitwa Silvernus Mikael Chembe, ndio mheshimiwa diwani wa kata ya Naipingo, kata yenye vipaji, kata yenye vijana ambao wanajituma. Nimemwona hapa msemaji wa Yanga, utapata vijana kutoka Naipingo wanaweza kuchezea Yanga, timu ndogo. Tunao kama uwezo wa Yanga, vijana tunao, utawaona, utawachukua, kusaidia sana ziara yako siku ya Jumamosi. Mimi niwahakikishie kwenye mechi hii ya Jumamosi, sisi kama wana Naipingo Namatula, jiandaeni kutukabidhi kombe letu, jiandaeni kutukabidhi mpira wetu. Mpira huo tunataka tukatumie sisi wa kisasa, Namatula hawana uwanja wa kuchezea mpira wa kisasa. Huo mpira inabidi uende Naipingo. Jezi tutakuachia walau seti moja, lakini niwahakikishie tukija hapa moto wetu hakuna wa kuuzima. Hapa inajulikana ni tripu za mchanga, sio mpira. Hapa ni chepe mchanga. Habari ya mpira Namatula wapi na wapi? Sisi tunataka kuja kuwaonyesha soka safi, na ikibidi timu yangu naamini NMB wataisajili ikawa timu ya NMB. Diwani wao simemwona alivyochoka huyu? Hakuna kitu hapa. Anajua kawaida ya watu wa Naipingo, wakija hapo wanachapa wanaondoka. Mimi niwashukuru NMB kwa kutuletea mpira wa kisasa, maana jua tayari bado kukabidhiwa tu. Bado kukabidhiwa tu. Andae afanye chochote, lakini kichapo kinamuhusu. Nadhani niwakaribishe sana Jumamosi. Kila kitu kipo. Asubuhi tushiriki jogging, tuende kwenye maeneo ya maonyesho ambayo wataandaa, lakini mwisho wa siku muje mshuhudie namna gani watu wa Namatula wanapokea kichapo kutoka Naipingo.
Sasa nikwambie, yani hata meneja hajakosea kuleta Namatula. Nafikiri sifa Namatula inajulikana kote kote, nadanganya? Hatoki mtu. Wewe mwenyewe umejionea leo. Kwanza umeweza kukutana na kigoma cha Uruguay kile kimeanza saa 11 kile brother. Yaani kijiji chote kimelindima leo. Jumamosi na kupiga pale 5 unarudi kwenu kijijini, hapa mjini. Anaenda kwao. Karibuni sana NMB, tunawashukuru sana. Kwa majina anaitwa George Amiri Kasembe, furaha imenizidi sana. Nikasahau hata kujitambulisha jina langu. Kiukweli sisi wananchi wa Namatula tuna furaha kubwa sana kuleta jambo hili kwenye kijiji chetu. Lakini pia tunashirikiana vizuri na diwani mwenzangu Naipingo. Naye pia ameniunga mkono, tuko pamoja na wao watakuja na wananchi wao. Niwaombe wananchi wa Namatula siku ya Jumamosi tuje kwa wingi sana. Kutakuwa na mambo mengi. Kutakuwa na mpira, kutakuwa na mziki, kutakuwa na kukimbiza kuku, kushika kamba, lakini pia chakula, kutakuwa na kila kitu. Kwa hiyo wananchi wangu wa Namatula niwaombe pamoja na watu wengine wote mliokuja hapa kupokea dawa. Tunaye wananchi ambao wamekuja kupokea dawa, sio watu wa Namatula. Niwaombe siku ya Jumamosi tujae uwanja wa Namatula. Hatuwaangushi, timu iko vizuri na mpaka sasa ninavyoongea timu iko kambini.
Kwa majina naitwa Isa Hamisi Mawinga, NMB kijiji nani kijijini. Kwanza ninashukuru Rais wetu Samia kutuletea mambo kama hayo. Toka siku nyingi sisi tulikuwa hatuyaoni. Kwa vile kutuletea kama hapa, mimi ninashukuru sana. Najua tuko nyumbani. Na hawa nyie NMB wasiache kutufuatilia sisi wakulima. Nitashukuru sana ambaye kulingana na uongozi unaokwenda sasa hivi, yaani tulikuwa siku za nyuma sana. Na diwani wangu ndio huyu huyu ambaye Kasembe. George Kasembe ndio diwani na Ntenda Wema ndio anayefanya vitu kama hivi hapa. Kwa kijiji hiki, kwa sifa zilizofuatia, mimi ninashukuru sana kutoka Uangazani kama hivi.
Naitwa Halima Sefu Matola, mkazi wa kijiji cha Namatula B. Siku ya Jumamosi nitakuja kusherehekea vizuri, nitakuwa nanyi pamoja.